Mambo vipi mtazamaji wa Homeland TV? Karibu tena katika exclusive interview ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Homeland TV. Langu jina naitwa Nuhu Suleiman. Leo katika zunguka zunguka, bwana, nimekuja maeneo fulani ya gesi gesi hapa, nimekutana na Garma wa Town hapa. Tutapiga naye story mbili tatu kuweza kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa vizuri. Garma, mambo vipi?
Karma ni poa, naitwa Garma kama kawaida, ni Garma wa Town. Watu wengi wanapenda kuniita Black mwenye mabeauty yake.
Kwa hiyo wewe ni Black mwenye mabeauty yake, lakini Garma umepotea sana sana sana.
Ni kweli nimepotea kwa sababu mwanzoni kabisa nilikuwa nimetoka nikaenda shuleni, lakini kutokana na huu ugonjwa ambao umeingia sasa hivi duniani tumerudishwa nchini kwetu, kila mtu arudi kwenye nchi yao.
Kwa hiyo Garma ulikuwa nje kidogo unasoma, lakini kutokana na matatizo haya umeamua kurudi nyumbani.
Nimeamua kurudi nyumbani, kwa hiyo sasa hivi niko nyumbani.
Una nini la kuambia mashabiki wako ambao wamekuwa wamekusubiri kwa muda mrefu sana?
Mashabiki ambao walikuwa wakimsubiria Garma wa Town, kama mnavyojua kwamba ukichukua chuma ukagonganisha kwenye mawe inatokea cheche. Kwa hiyo sasa hivi tumejiandaa, nimejiandaa vizuri mimi na timu yangu, ni kazi kwa kazi.
Bwana, mi leo na maswali kama matatu tu ya kizushi kuweza kuhakikisha kuwa namuuliza Garma wa Town. Garma, ulishawahi kujihusisha na mahusiano?
Kwa mwanaume ambaye amekamilika yuko vizuri, lazima kuwepo kwenye mahusiano. Kwa hiyo nimeshawahi kuwepo kwenye mahusiano.
Na mpaka sasa hivi upo?
Unajua kuna saa lazima maji katekate kuona, kuna saa jua iwake, kuna saa mvua inyeshe. Kwa hiyo tumegongana gongana tukawa tumeachana.
Garma, umesema ulikuwa na mpenzi lakini mmeshaachana. Kwa hiyo una nini la kumwombea ex wako?
Kwanza kabisa mimi naomba kwa Mungu kwa sababu Mungu anakaa mbinguni na yuko juu. Mimi nanyosha mkono wangu kwamba Mungu, najua hautaniacha. Kitu ambaye namuombea huyu mpenzi wangu, kwa sababu sasa hivi sehemu yoyote ambaye atakuwepo, labda anatembea, atokee jambazi likubwa amuibie simu yake, ajifanya na kelele, amkimbize, watokee darajani pale. Akitokea darajani, itokee gari kubwa ambayo imebeba mchanga, imetoka kule Mirongo, imgonge pa akufe. Akati amekufa, itokee ipigwe simu sasa, ije ile gari ambayo inapigaga kelele inaitwaje?
Inaitwa ambulance.
Ehe, imbebe. Sasa akati imembeba ifike mahali labda kwenye daraja ingine wapate ajali, waanguke kule ndani, puf, akufe tena ule ex wangu. Alafu ikitumbukia kule si anakufa, itokee sasa samaki mkubwa ambaye yupo kama gorofa fulani hivi, ammeze wap, akimmeza amtafune afe. Akishakufa atokee mvuvi fulani tu amvue yule samaki, aende amkatekate yule samaki, yule ex wangu akiwa tumboni akufe tena. Akimaliza yule mvuvi aende pale Kilombero akamuuse, atokee mtu mmoja tu anunue yule samaki, aende amkange vizuri, ex wangu akiwa kule kule tumboni afe tena. Alafu sasa akati yule mpishi anapika, awe tu kama Dena Margwe, yani ni msembe msembe, ile samaki iungue. Ikiungua aende amtupe jalalani. Alafu kule jalalani kuwe kuna sumu impate akufe tena. Alafu atokee paka, paka na yenyewe amtafune ule samaki, ex wangu akiwa kule tumboni akufe. Kwa hiyo akufe kufe kama mara 70 au 90.
Bwana Garma, hiyo ni laana, ni dua, ni nini?
Hiyo ni kuomba tu Mungu, kwa sababu Mungu amesema ukiomba anakupa. Kwa hiyo popote ambaye yupo ex wangu, hayo ni maombi ambaye namuombea Mungu. Kwa hiyo akufe zaidi ya mara 70.
Kwani kitu gani hasa aliwahi kukufanyia mpaka laana zote hizo Garma?
Unajua wanawake wanakuaga wana masifa. Wakati mnaanza mahusiano alikuwa analia, oh Garma, napenda nywele yako ya kwenye uso, oh siku ukiniacha haki ya Mungu nitakufa. Lakini toka nimeachana naye ninavyokuambia, anazidi kunenepa, anakuwa kama liguruwe fulani likubwa, anakuwa kama mlima Kilimanjaro, anazidi kupendeza. Kufa ajafa, lakini bado anapeta.
Kwa hiyo ndio chanzo cha dua zote hizo bwana.
Kwa sababu si aliniambia siku ambaye tukiachana mimi nitakufa, lakini kufa ajafa.
Garma wa Town bwana amewahi kujihusisha na mahusiano, lakini kama ilivyoada ndo hivyo, laana zote kwa ex wake. Sasa hivi una mpenzi?
Mpenzi, sasa hivi niko kwenye mahusiano mengine, sema na huyu aisha akaleta shida kwa sababu nimetafuta tu kitu ambaye tunaelewana.
Na unadhani kwa nini mahusiano mengi hayadumu?
Mahusiano mengi hayadumu kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wamekuwa wanajifanya kwamba mimi nataka mwanaume ambaye ana hela, mimi nataka mwanaume ambaye ana gari, mimi nataka mwanaume sijui ambaye yukoje. Na hivyo hivyo kwa wanaume wanakuambia namtaka mwanamke mweupe, namtaka mwanamke ambaye kifua yake bado imesimama, namtaka mwanamke ambaye akijamba hapa sisi tusisikie, watu wa sanawari ndio wasikie, namtaka mwanamke ambaye sijui ana ile inaitwa lipstick, sijui namtaka mwanamke ambaye yupoje. Wale wanawake wa namna ile wanataka hela. Wewe hela hauna, kazi pia hutaki kufanya, kichwa ya konokono, utapambana na hali yako. Mwanaume ambaye hana hela anapendwa na mama yake.
Hivyo Garmaa wa Town nao unapendwa sana na mama yako.
Mama yangu ananipenda kwa sababu nikiwa na hela naenda, nikiwa sina ananipokea. Lakini wadada wa mjini kama hauna hela
Swali la kizushi, star gani wa Bongo ambaye unaweza ukadeti naye?
ambaye anaimba muziki,
Anaimba mziki, bongo movie, bongo flavor, vyovyote vile.
mimi nampenda Nandy yule ambaye ameimba aibu na waza umekwaje meshichukua aibu. Nampenda sana Nandy jamani.
Lakini Nandy kashawaiwa na ameshavishwa pete na Billnass.
Wanaachana wale hawana miezi nyingi, wale ambao wamekaa wanaachana. Wakiachana tu mimi na shamba langu liko kule Mangola, naenda naliuza na matikiti maji yako shambani, nauza na vitunguu. Kwa hiyo hela lazima nipate, na ligari langu ambalo nabebaga mizigo nauza, namfuata Nandy, mambo inakuwa ni bambam.
Mungu anasema tupendane, lakini kwa Garmaa imekuwa tofauti sana. Mungu anaposema tupendane, lakini wewe umekuwa ukiombea mabaya sana. Umeomba Billnass na Nandy waachane ili umchukue, lakini pia umemwombea ex wako mambo mabaya. Unadhani ni jambo baya hilo?
Hilo sio jambo baya bana. Maandiko yanasema ombeni lolote kwa jina langu. Kwa hiyo mimi kitu ambaye naomba kwanza kabisa ex wangu akufe zaidi ya mara 70, lakini pia Mungu asababishe Nandy na Billnass wagombane pala, alafu mimi nichukue ile nafasi.
Kwenye mahusiano wewe waga unaachwa au unaacha?
Sijui nakuaga na matatizo gani, maana mara nyingi naachwa.
Unadhani sababu ni ipi? Au una hela au vipi?
Na, kama ni hela nakuwa naye watu hawalali njaa, lakini sema tu kuna vitu ambayo tunapishana, labda ile hela ya kumpeleka mahali fulani, hapo ndo shida inapoanzia. Unajua sisi watu wa Karatu hatujakulia kwenye mazingira ya kwenda sijui sehemu fulani sehemu fulani. Sisi tumekulia mazingira ya kazi. Ikitokea nimepata hela yangu, namwambia mama, hii hela imepatikana, twende tukanunue shamba sehemu fulani, kama ni Kilimatembo, kama ni wapi, maisha yanaendelea. Lakini kumpeleka utoe 100,000 sijui muende sijui sehemu gani, una matatizo ya tumbo.
Kwa hiyo 100,000 kwako ni kubwa sana Garmaa wa Town.
Kwa lugha ya Kisungu anasema it's very big money. Ni lugha ya Kisungu nimetumia.
Asante sana, this is Homeland TV. Hadi wakati mwingine, mi naitwa Nuhu Suleiman.